Wengine ni askari kwa jinsi ya mwili, wewe ni askari kwa jinsi ya roho, wewe ni mpiganaji kwa jinsi ya roho, hivyo uhitaji kulala. Shetani amewafanya watu wengi kuwa miliki yake ni kwa sababu hawaombi. Wazee wa Bwana ajua kila kitu kwao, Bwana ajua, Bwana ajua. Mwingine akachoka kuomba, ikabidi aandike kibao chenye maombi. Kila akitaka kulala, sasa Bwana fanya kama pale, fanya kama pale, alafu analala. Bwana na mwingine anasema Bwana kama jana, anaingia kulala. Mungu fanya kama jana. Alifanyaje jana? Jana alifanyaje? Na ndio utakuta walokole wengi na watu wengi wanaenda kanisani, wana majini, wana mapepo. Kwa nini? Kwa sababu hawajajua maarifa ya neno la Mungu ndani yao hayapo, ni empty, hawana. Lakini kama wangejua kweli yote kama ilivyo, wangejijua na kujitambua kwamba wao ni askari na ni wanastahili muda wowote, wakati wowote wawe attention kwa ajili ya vita saa yoyote. Biblia inasema iweni tayari wakati unaofaa na usiofaa, si kwenye kuhubiri peke yake. Utayari huu umezungumziwa kwenye eneo lolote, hata katika maombi. Uwe tayari wakati wowote unaofaa na hata usiofaa. Haleluya tena. Kwa hiyo wana wa Mungu, wana wa Mungu, baba zetu walifanya makosa na leo hawapo, wametuachia ile laana, wametuachia na ile laana wametuachia. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili, nataka nisome hii Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile 25 mstari wa 4. Nyakati wa Pili sura ya 25 mstari wa 4 anasema hivi: ikawa baada ya hayo Yoashi alikuwa na nia ya kuitengeneza nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inapokuja kutokea baadaye, baada ya kuvunja zile nila ambazo zilitakiwa kuwafuatia wale waliofanya makosa hayo, baada ya kuvunja, kitakachokuja kutokea baadaye ama kinachotakiwa kuja kutokea baadaye. Unajua hata maombi yale ya vita huwa yana hatua hatua. Ukishavunja zile nila zote, umejiachanisha kwenye ulimwengu wa roho na yale makoo yenye shuhuda mbaya na yale mafamilia yenye shuhuda mbaya, umeshajitenganisha nayo kwa jinsi ya roho. Itakachofuata sasa, unajenga ule ufalme wa Mungu, unajijenga kwenye misingi mipya, kwenye misingi mipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajiwekea misingi mipya. Kama ni ukoo, unaanzisha ukoo mpya katika ulimwengu wa roho. Kwa jinsi ya mwili watakujua wewe ni kijana wa ukoo wa Mzee Jange, lakini kwa jinsi ya roho jina lako inasoma ukoo mwingine. Badilisha ulimwengu wa roho, vitu katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa nini nazungumzia katika ulimwengu wa roho? Kwa sababu ulimwengu wa roho ni mzazi wa ulimwengu wa mwili. Yaani ulimwengu wa roho ni mama wa ulimwengu wa mwili. Vitu vyote unavyoviona kwa jinsi ya mwili leo vilianzia katika roho. Pasipo kuanzia kwa roho visingeweza tokea. Haleluya.
Amina.
Hata miji mikubwa, mataifa yalikuwa ndoto za watu katika roho, yalikuwa mawazo ya watu katika roho. Hata makampuni ama mashirika makubwa yalikuwa ndoto za watu katika roho. Asisinzie mtu hapo. Yalikuwa ndoto za watu katika roho, lakini ghafla zile ndoto wakaja kuzitoa kwenye ulimwengu wa roho wakazihamishia kwenye utekelezaji. Leo ndio tunaziona sasa kwa jinsi ya mwili zinaishi. Haleluya.
Amina.
Kwa tunaharibu ule ufalme, zile falme zilizowahi kutumikiwa na mababu zetu, kama zilikuwa ni falme za giza. Hizi ndizo zinazotuzuilia baraka.
Hizi ndizo zinazotuchelewesha, hizi ndizo zinazotufanya hatupigi hatua, hizi ndizo zinazotufanya hatusogei maisha yetu. Hii tunasambaratisha. Zile falme zilizotesa mashangazi zako hawaolewi, wanachumbiwa, wanaachwa. Zile falme zilizotesa mababa na mababu walikuwa wakioa na kuachwa. Unasambaratisha, unajiweka kwenye ukoo mwingine mpya ambao ukoo ule wakiolewa wanakaa, wakioa wanakaa na ndoa zao, wakipanga mipango ama malengo yanatimia. Kuna utajiri kwenye ule ukoo, tunabadilishwa. Haleluya, tunafanywa kwa watu wengine.
Amen.
Tunaendelea kwa kitabu kingine cha Kumbukumbu la Torati, Torati sura ile ya 24 mstari wa 16. 24 mstari wa 16. Kumbukumbu la Torati sura ya 24 mstari wa 16 asema, mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao. Kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Asema baba, sasa umeshatambua, ukishaelewa kweli ya Mungu, huna sababu tena ya kuendelea kutumikia adhabu ya mababu zako, adhabu na mateso waliopewa kwa sababu ya makosa yao.
Amen.
Wao waliabudu miungu, ndio maana walipigwa na pigo lile, ndio maana walikuwa wanakufa kwa ajali, ndio maana walikuwa wanakufaga kwa figo, ndio maana walikuwa wanakufaga kwa pressure, ndio maana walikuwa wanakufaga kwa magonjwa ya ajabu ajabu, ndio maana walikuwa wanakufaga kwa matukio ya ajabu ajabu, kwa vitu vya ajabu ajabu. Hii ni kwa sababu ya makosa waliowahi kuyafanya mbele za Mungu. Lakini sasa ukishajua hapa ndiko tumesema hivi, watoto hawatauawa tena kwa ajili ya dhambi za mababu zao au mababa zao, wala mababa tena hawatauawa kwa ajili ya dhambi za watoto wao. Kila mmoja atakufa kwa ajili ya nini? Ya makosa yake mwenyewe. Kwa maana nyingine ni hivi, kila mmoja atatakiwa ateseke kwa kosa lake mwenyewe, atumikie adhabu yake mwenyewe. Akishakufa manake anaondoka na laana zake. Akishaondoka kwenye hii dunia, kama alikuwa amekosea, anaenda na makosa yake yote na mabaya yake yote yanafuatana yeye. Hayahitaji tena yakae na hawa ambao hawakuwa na hatia yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati nilisoma, Kumbukumbu la Torati sura ya 24 mstari wa 16. Lakini pia tunaelekea kitabu kingine cha Ezekiel. Ezekiel sura ya 18 mstari wa 4. Ezekiel sura ya 18 mstari wa 4. 18 mstari wa 4. Ezekiel sura ya 18 mstari wa 4. Maandiko yanasema hivi: tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho za mababa ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Sasa roho ile inayotenda dhambi, hiki ndio kipande ninachotaka hapa. Roho ile inayotenda dhambi, si ile isiyotenda, ile inayotenda ndiyo itakayokufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiendelea kusoma pale kwenye kitabu hicho hicho mstari wa 20, tena amerudia neno hili, amesema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanaye. Dhambi itakuwa mwenye dhambi na uovu utabaki kuwa mwenye uovu. Haleluya.
Amen.
Dhambi itakuwa mwenye dhambi na uovu utabaki kuwa mwenye uovu. Ukisha muamini Yesu Kristo, dhambi ya asili haikuhusu wewe tena. Unaelewa? Ukisha muamini Yesu Kristo ukaijua kweli, ile dhambi ya asili, dhambi ya asili inasababishwa na hao wazee waliokutangulia. Yaani ni ile ambayo unazaliwa Hii dhambi na wale watangulizi wako, wazazi wako, inaambukizwa. Dhambi ya asili ni ile inayoambukizwa, ile inayoambukizwa inatoka kwa mama inaingia kwa mtoto, inatoka kwa baba inaingia kwa mtoto. Sasa ukishamwamini Yesu Kristo na ukaijua hii kweli yote ya kwake, ile dhambi ya asili haikuhusu tena, haikuhusu tena, na wala ile mateso uliyotakiwa kuteseka nayo kama yale uliowakuta wanateseka nayo hayakuhusu tena wewe, hayakuhusu tena, sio yako tena. Tasoma kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa kwanza na wa 4. Anasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tulitakiwa tuendelee, na watu wa zamani walikuwa wanaendelea, wanauawa kwa makosa ya wazazi wao. Tunaona kuna mtu mmoja kwenye Biblia alikuwa anaitwa Akani. Akani alifanya makosa. Makosa yale yasababisha yeye na mke wake na watoto wake wakachomwa moto wote. Aliyefanya kosa alikuwa ni huyu mmoja, lakini adhabu, kipindi cha adhabu ikawakuta na kuwafunika wote, hata wale ambao hawakuhusika kwenye makosa yale wakajikuta wamehusika. Kipindi hicho ilikuwa hata tukio la wizi, baba akiiba, familia yote wanateswa, hata kama wakimkamata. Sio kwamba eti wakimkosa ndio wanatesa familia. Hata kikamatwa wanahusishwa wote kwenye mauaji. Kama ni kuuawa, wanauliwa wote, familia yote. Wanauliwa wote, familia yote. Wote wanauliwa. Lakini